Timu ya taifa ya Ufaransa jana usiku imeingia fainali baada ya kuichapa bao 1-0 Ubelgiji katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa St Petersburg huko Urusi ambako kombe la dunia linaendelea. Hili ni goli ambalo lilifungwa na beki Samuel Umtiti ambaye alifunga goli hilo katika dakika ya 51 baada ya kuwa amepata pande zito kutoka kwa mchezaji mwenzake Antoine Griezmann. Kwa hiyo kwa goli hilo moja ambalo kikweli najua lazima Ubelgiji itakuwa limewauma sana na kuifanya timu hiyo ya Ufaransa kuingia kwa mara nyingine tena katika fainali baada ya mwaka 1998 katika kombe la dunia ambapo ilishinda kombe hilo mwaka 98 kwao Paris, katika mchezo dhidi ya Brazil wa 3-0. Kwa hiyo sasa hivi inasubiri mshindi wa mechi ya leo ya nusu fainali nyingine ya pili kati ya Croatia na Uingereza. Watu wana hamu sana leo kuweza kujua, je, ni Uingereza ndio ambayo itakutana na Ufaransa ama ni Croatia ambayo itakutana na Ufaransa? Wewe unapenda timu gani kati ya hizi mbili katika fainali ya kombe la dunia ambalo kiukweli limeacha timu za Afrika hoi bin taban baada ya kuwa zimetolewa mapema kabisa katika kombe hili la dunia na kuacha wababe hawa wa Ulaya sasa hivi ndio ambao wanalichezesha game hili? Una mtazamo gani kuhusiana na mechi ya jana? Ni mchezaji gani ambaye ulimkubali zaidi? Tupia komenti yako na niambie ni nani, na leo unafikiria nani ambaye ataibuka mshindi, na je, nani ambaye atakuwa bingwa wa kombe la dunia mwaka 2018? Tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.